Na kwa kipekee kabisa nimpongeze na kumshukuru mbunge wa Chalinze ndugu yetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Baada ya kufika hapa jana asubuhi tu nikapata salamu zake kwamba ametoa maagizo wagonjwa ama majeruhi wote wapatiwe matibabu. Na kusema kweli sisi ndio mashahidi, watu wetu wote ambao wamepata huduma hapa wamepata huduma nzuri. Kwanza ni kwa sababu ya uwepo wa hii hospitali hapa, lakini kutokana vile vile na mchango wake yeye kwamba jamani, hao ni ndugu zetu, wapeni huduma nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu wamepata huduma nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Ridhiwani, pokea salamu kutoka kwa wanasimba. Tunafurahi pakubwa na tunashukuru kwa mchango wako ambao umeutoa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wanasimba. Lakini kwa kipekee kabisa tukushukuru Mheshimiwa Spika kwa mchango wako, lakini vile vile kwa muda wako wa kuamua kuja kuwatembelea na kuona wale wote ambao wamepata ajali hiyo. Na kutoka Simba Sports Club tumepokea mchango wako wa fedha taslim, lakini majeneza ambayo umeyanunua na kuleta hapa kwa ajili ya kuwahifadhia wenzetu na kwenda kuwahifadhi katika nyumba yao ya milele. Lakini tufikishie vile vile salamu zetu kwa viongozi wote wa serikali ambao wamejitoa kusaidia kwa namna moja ama nyingine, akiwemo Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kile ambacho amekitoa, na wote ambao wamechangia kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa walau wanapata faraja katika wakati huu mgumu. Na kwa kipekee kabisa niwapongeze wanasimba wote kwa namna ambavyo wamejitoa. Ajali hiyo wamepata wanasimba kutoka Rungwe, lakini hapa tuna wanasimba kutoka tawi la Soweto Mbeya mjini, tuna wanasimba kutoka Uyole. Hii yote ni asili yetu ya Simba nguvu moja. Kilichotuleta hapa si kwa sababu wote tunatoka Mbeya, ni kwa sababu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo asanteni sana wanasimba, na tuendelee na moyo huyu huyu na moyo huu huu. Tumeshuhudia namna gani wenzetu wa wekundu wa Chalinze walivyopambana kuhakikisha kwamba wanatusaidia na kutuhudumia hadi kufika hapa tulipo. Na hivyo ndivyo wanasimba tunapaswa kuishi kwa kupendana na kwa kusaidiana. Tunasaidiana kama wanasimba, lakini nyuma yetu kuna kivuli cha Utanzania.